Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Yusufu The Brave. Karibu sana kupitia Jay Media, na leo tuna exclusive interview na mchizi wa UK K2GA, miongoni mwa wakali pia kutokea Kings Music ya Alikiba. Huyu jamaa ameachia kazi zake mbili kwa hivi sasa, ni double release, na of course moja inaitwa Bado lakini nyingine inaitwa Lisabella. Sasa kikubwa ni kwamba inabidi ufahamu kitu bwana K2GA, moja kwa moja tuanze tu kikawaida kwamba wewe unaionaje game ya muziki wa Bongo Flava sasa hivi?
Game langu la muziki ni liko fresh, lakini ingawa kwa kuna ugumu pia, kwa sababu kwa wasanii wengi wapo na wasanii wengi wanafanya vizuri. Ni kikubwa ni kuwa tofauti na unatizama wenzio wanafanya kitu gani na unaweza kubadilika pia. Ni kuwa unatizama kwa nini unatakiwa kutumia register gani ambapo wananchi wanahitaji register hizo ambazo anaweza akasikiliza mtoto mkubwa. Ndio hicho kitu ambacho nahisi kia kuzingatia sana, na maudhui wa nyimbo nini anahitaji. Basi hicho tu ni mabadiliko, unatizama wenzio nini wanahitaji, nini wanafanya, na wewe unaweza kubadilika ukafanya kitu kizuri zaidi. Yes.
Okay, sawa. Sasa unajua nini? Kitu kimoja ni kwamba mimi napita pita sana kwenye Instagram, kwenye page yako nini, naona umeandika kitu kinaitwa Ukonga Crew kwenye bio yako pale, lakini pia mara nyingi sana ukiandika lazima utaitag hiyo Ukonga Crew, mchizo UK na vitu kama hivyo. Labda kwa mtu ambaye afahamu tu kitu gani ambacho unakuja nacho, Ukonga Crew inamaanisha nini na ni kitu gani hasa ambacho kinakuja kwenye Ukonga Crew?
Ukonga Crew ni crew ambayo mimi nimetokea, mimi ni mkazi wa Ukonga na nimezaliwa Ukonga. Nilipotokea kule nimetokea kwenye makundi mengi tu, maana mpaka leo nimekuja kwa Kings, nimekuja kwa Kings Music na nimekuwa mtu maarufu kidogo, ambapo kuna watu wapo kule pia ni wasanii wenzangu ambao nilikuwa nao muda. Nikaona ili kwa ujumla makundi yapo mengi sana kule, ili kwa ujumla nisipendelee labda kundi langu lililotoka, ndio nikasema labda nilipendekeza hilo, nikasema bora niweke Ukonga Crew, na maana kuwa ni kundi ambalo watu wote Ukonga, ambao watu ambao wanaofanya vipaji na watu ambao wanaosupport muziki, ambao wanaweza wakasupport vijana wa Ukonga, na mimi pia nikiwa mmoja wapo ambao naweza nikawa kinara kama kuwashika na wengine wafikishe malengo.
Mimi nilipata nafasi ya kupitia page yako ya Instagram na kuona posti ndefu sana ambayo inaelezea jinsi ambavyo ulikutana na Alikiba na ngoma pia ambayo inaitwa Lisabella, miongoni mwa kazi pia ambayo umeiachia. Hii ni kazi pia ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana. Unaona bwana eh? Sasa ile story ambayo ulisimulia kwenye ukurasa wako wa Instagram jinsi ambavyo umekutana na Alikiba tuiache, lakini tunazungumzia kitu kama hii Lisabella, hii ngoma hii. Kuna ukweli wowote ambao unahusiana na maisha yako?
Ina story ya ukweli ndani yake kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye nilomwimbia ni kweli, lakini jinsi nilivyoimba tofauti ambayo na huyo mtu jinsi alivyo nilivyokuwa naye, labda alikuwa ni mtu tu ambaye nilikuwa nampenda kumtizama, lakini ndio maana nikafikia hatua ya kumwimbia, na hiyo kama ilikuwa ni freestyle tu, kwa sababu nilifika kwa DJ akaniambia, "K, kuna beat yako moja nzuri sana." Kwa kipindi hicho cha naye nimetoka kuonana naye, kwa nipo njiani ninavyomfikiria vile, nikafika studio ile beat nikajikuta napiga freestyle ya Lisabella. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo nikanikuta bora nikabora nikaimba na nyimbo ya Lisa. Kwa hiyo ina story pia ndani yake.
Yaani kwa kazi zako zote ambazo umezitoa mwanangu K2GA, ni kazi ambazo umerekod na maproducer, yani maproducer ambao yani ni wa kawaida tu, yani ni maproducer ambao sio wakubwa vile ambavyo tunawafahamu, mtu kama Swabri na maproducers wengine, yani maproducer tu wa kawaida. Sasa imekuwaje una enjoy kufanya kazi na producer ambaye hajakuwa mkubwa sana kivile, ama maproducer ambao tayari tunawafahamu wana fan base kubwa?
Kiukweli napenda kufanya na producer yoyote, lakini kwa napenda sana kama nyimbo zote nilizofanya ni maproducer wangu wa nyuma wote, ushanifahamu eh? Kwa maana kwa ni mimi kwa kama nilivyosema ni watu wa Ukonga pia nilofanya nao wote hao, Lisa pamoja na Bado nilifanya kwa oya ndugu zangu mimi nipo nishatoka. Kwa ina maana oya jamani wote twendeni basi. Kwa maana lote nimkawashika mkono ndugu zangu, nifanyeni kitu kizuri, maana mimi naenda sehemu kubwa, basi nifanyeni kitu kizuri ambapo watu wengine nao watawaamini nyinyi.
Oh yeah. Sasa labda kitu gani hasa ambacho unajivunia mtu wangu, yani kitu gani hasa ambacho unajivunia kabisa kama K2GA?
Mimi kwanza najivunia kuwa mtoto wa Ukonga mmoja wapo ambao nilofanikiwa mpaka leo. Pia najivunia kwa kipaji changu nilichokuwa, pia najivunia kwa watu wote ambao wananipa support leo, King na pia Team Kiba na watu wengine ambao wananipa support, Ukonga Crew, watu wote wananipa support. Hicho ndio kitu ambacho najivunia, na kuwa na mashabiki ambao naamini kuwa hao ndo watu ambao najihisi nina furaha kila sehemu, hata nikitoa nyimbo napewa comment zile ninazokutana nazo, K unajua kuimba, K unafanya vizuri, kwa siridhiki, naona bado. Kwa kuna wengine wananiambia usiridhike. Kwa wale watu ambao wananipa ushauri yoyote, mtu ananipa ushauri kuhusu kwenye kazi yangu, najivunia pia kuwa naye.
Moja Kati ya kitu ambacho watu wengi wanakifurahia na wanatamani hata kitokee pia ni pale ambapo wataishuhudia kolabo kati ya K2ga na Alikiba, kwa sababu kumekuwepo na maneno mengi sana kizungumzo, wengi wakikufananisha na Alikiba, wengi wakitamani pia kuweza kupata hiyo kolabo then wakutofautishe pia na Alikiba the way mnavyo mnaimba. Labda tutegemee siku za hivi karibuni kuiona hiyo kolabo kati ya K2ga pamoja na Alikiba.
Yes, lazima. Na watu nahisi ndio itakuwa ni kiu yao kubwa sana kwa kwenye compare sauti, wengine wanahitaji hivyo. Tumuone sauti ya K2ga na Ali itakuwaje? Sio mnifahamu eh? Lakini kwa vyote vinawezekana, sababu kwa mtu ukifananishwa na baba yako unahisi ni furaha pia. Kwa hiyo issue ambayo ninavyojisikia, najisikia ni mtu ambaye mwenye furaha, sababu unaweza kufananishwa na mtu ambaye tofauti. Alikiba ni mtu mkubwa sana ukitizama kwa Afrika na East Africa nzima na dunia niseme, watu wanamtambua Alikiba. Kwa hiyo ukifananishwa na mtu kama huyo, lazima ujione wewe ni umefikia sehemu fulani vya malengo yako kidogo.
Nilichokigundua ni kwamba K2ga ni miongoni mwa wasanii pia ambao unapendwa sana na mashabiki unao, yani wanakubali kazi zako. Labda ukiona kama vile ambavyo labda umeacha kutoa kazi vile, yani watu wana comment wanasema, oh mwanangu mbona hujatoa kazi na nini na nini, stories zinakuwa ni nyingi sana, watu wana miss kazi zako. Labda unahisi kitu gani kuhusiana na mashabiki? Labda unaweza kuongeleaje mashabiki wako ambao wanakuwa na hamu kubwa sana ya kusikiliza ngoma yako anytime?
Nahisi labda kuna kitu wamekigundua kwangu na wameugundua. Kuna mwingine nishaona comment nyingi, K ngoma zako bwana, wewe toa ngoma linalochangamka. Kulia tushajua unajua sana kulia, sijui zile. Kwa hiyo nawasikiliza na hii kumbe kulia mshazoea mimi kuwa nalia. Kwa hiyo inabidi hapo nitakuja. Na watu wengine wananiambia najua kuna vitu vingi K unaweza kufanya uwezo mkubwa, lakini mtu ambaye anaongea hivyo anakuwa anijui, lakini kwa ananisikia tu kwenye nyimbo zilizotoka nyuma. Kwa hiyo anajua kabisa huyu K ana kitu hichi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa upeo wa watu kuamini kwa mimi K nina kitu, na ndio maana kwa wanapigana, wanajaribu kunipigania, wananiambia, wananishauri K toa ngoma. Kwa hiyo nawashukuru sana, pia nawapenda sana watu kama hao.
Yani sasa hivi bwana Kings Music na wasanii kama watatu, Tommy Flavour, K2ga wewe mwenyewe na Abdukiba pia, wengine wote wamesepa. Labda kuna upweke fulani hivi baada ya hii situation kutokea na nini, nyinyi kama wasanii kuna upweke fulani hivi umetokea?
Hamna upweke wote, sababu kwa tumewekwa tuko sawa, yani hamna upweke wote, sababu kwa kwenye sasa kwenye mechi ambayo kocha amekufundisha ucheze namba zote ambazo zipo, shanifahamu. Kwa hiyo ina maana kama mchezaji mmoja akipata kadi nyekundu, timu inaweza ikakaa vizuri pia. Kwa hiyo yani hakuna upweke wote, mashambulizi yale yale na tunakuja vizuri tu.
Labda unieleze tu kwa ufupi kitu gani ambacho uliki experience pale ambapo mara ya kwanza kabisa unapanda jukwani kwa kukutana na maelfu ya watu wanakutazama jukwani una perform, kitu gani hasa ambacho uliki experience?
Mimi kusema ukweli nimepanda kwenye majukwaa mengi huko Ukonga, nimefanya vitu vingi sana. Nimepanda kwa vile vitu vya kufanya show nilikuwa nishazoea, lakini nakumbuka siku ya kwanza, siku ambayo naenda kufanya show, mimi nilisahau nyimbo naenda kuimba juu kubwa, yani kwa nilivyokuwa nishafika Kings Music nilisahau nini nyimbo ambayo ya kwenda kuimba, sababu kuna ile intro ya chini unaanzia unatakiwa kuimba. Mimi nyimbo yangu nikaisahau, yani mwanzo naanzaje kuimba, nikawa nauliza paka watu, hivi nyimbo yangu mwanzo inaanzaje? Si umenifahamu eh? Kwa dakika ya mwisho paka nataja jina K2ga na nataka nipande, nishapewa mic sasa. Kwa kipindi ambapo unapanda sasa jukwani pale ndo naikumbuka. Lakini paka wenzangu nao Mungu alikuwa ajabu, wenzangu pia nao walikuwa wameisahau nyimbo. Kwa nikasema hii kwa ile K2ga zamu yako sasa ibidi uende. Basi kwa katika kwenda pale ndo naikumbuka niko njiani. Inabidi nikaanza kuimba. Kwa hicho kitu ambacho ndo nakikumbuka hicho. Lakini kwenye nikipandaga jukwani kiukweli huwaga sinaga hofu na sijawahi kupangilia jukwani nitafanya nini, ila najikutaga tu nikifika jukwani ndo kitu ninachokifanya jukwani ndo hicho ambacho kinatokea.
Sasa K2ga umetuachia ngoma mbili, Lisabella pamoja na Bado, miongoni mwa kazi ambazo pia zimepokelewa vizuri sana. Sasa labda tutegemea hapa kati EP pamoja na album.
Hapa kati naweza tukategemea kwa muda wote kuanzia sasa, vyovyote vile vinatokea sababu nyimbo zipo, yani nyimbo zipo. Na napenda kuwaambia hivi kwa mashabiki wa Kings Music, mashabiki wa K2ga, kwa tupo, tuna moto wa kutosha na tunakuja vingine kabisa kwa sasa, na ndio maana kwa mimi ndo nimeanza sasa hivi, nimetoa double release nyimbo mbili, kwa maana kuna vitu vingine vinakuja kwa wengine, au mimi mwenyewe pia naweza nikaja kwa muda wote kuanzia sasa.
Yani kuna moja kati ya kitu ambacho kinanishangaza sana bwana, Tommy Flavour yeye yupo na Official Lean, lakini Tommy Flavour hatujawahi kumsikia labda hata na baby mama fulani hivi, mtoto fulani hivi amemtambulisha mbele ya watu na nini, tukamfahamu bwana K2ga mali yake ni hii bwana. Wewe kwa nini ufanye hivyo wakati mwenzako pia Tommy Flavour anasukuma game linaenda na watu wanaanza kufahamu kile ambacho iko nacho kwa hivi sasa?
Ni kweli kila kitu kinakuwa na maamuzi. Yeye kaona kabisa kwa acha aweke wazi mahusiano yake, Mimi mahusiano yangu pia naweza nikaweka wazi muda yoyote, lakini kikubwa kwa napenda kusema kwa kuna issue hata mamangu pia kuniambia hivyo, wewe na wewe vipi utaposti lini? Akawa ananitania hivyo, utamposti lini mkwe wangu? Nikamwambia mama, hapana, watu wananifahamu mimi kwa ajili ya kuimba tu. Kwa maana hata kwenye mambo yangu mimi nitawapostia vitu ambavyo ninavyofanya mimi kwenye mambo yangu ya muziki. Hicho ndio ni kitu ambacho kipo. Lakini naweza nikamposti siku yoyote. Tuombe Mungu.
Bwana, moja kati ya kitu ambacho nilikitizama pia nadhani nilikiona mara kwa mara kwenye mitandao yako ya kijamii, lakini pia kwa Alikiba, nimeona ametupia t-shirt ambayo ina brand yako pale kama kipicha chako fulani hivi. Tutegemee kuziona hizo brand zinaingia mtaani, wataanza kutupia ma t-shirt ya K2GA, ma caps na nini.
Yeah, na ndio maana nilikwambia mwanzo kwa kuna mawazo, nilikuwa na kazi mbili ambazo nilikuwa nazifikiria, biashara pia. Kwa maana kwa nishakuwa mwanamuziki, ila biashara siwezi kuacha. Kwa hiyo maana kwa nishaanza na zipo hizo muda wote, sasa hivi zitaanza kuwa mtaani na zitauzwa tu.
Lakini K2GA, kuna watu pia walikujaga na hizo biashara ambazo unataka kuja nazo sasa hivi za brand zao na vitu kama hivyo, afu zikafeli. Kitu gani hasa ambacho umejifunza?
Nimejifunza kwa kitu kimoja ambacho kipo, brand mpaka ikue inafanya kazi, inatakiwa iwe na kazi kubwa sana. Issue ambayo nilojifunza kabla sijawa msanii hivi, nilijifunza kuwa brand yangu ya kisanii inatakiwa iweje. Alikiba alinifunza hivyo. Kwa hiyo ina maana kuwa hata kwenye biashara pia iko hivyo. Lazima uwekeze. Lazima uwekeze, yani uwekeze biashara yako ili iwe bora zaidi. Kwa usipowekeza tu lazima itakuwa tofauti.
Yo, mimi nimepiga nukta bwana na mchizi wa UK kutokea Ukonga, moja kati ya watu pia ambao wanafanya vizuri sana na ngoma zake mbili, Lisabella pamoja na Bado. So kama bado hujazicheki, pita kwenye bio yake kupitia Instagram ama search K2GA on YouTube, pia utapata kazi zake zote. Lakini kwa hii exclusive niliyokuja nayo na K2GA, niachie comment yako kwa chochote ambacho unahisi pia jamaa kazungumza kakukosha sana. Mimi naitwa Yusuf The Brave on Instagram, Yusuf The Brave, na hii ni Jay Media. Kumbuka kusubscribe, like pamoja na comment.